Habari yako mpenzi mtazamaji, popote pale unapotutazama, kwa mara nyingine tena tunakukaribisha katika kutazama kile ambacho tunakiendeleza taasisi ya Hilmy Disability Charity Organization. Tumo ndani ya Matale Mnazi Mmoja, ni mkoa wa Kusini Pemba, na katika kusaidia watu wenye ulemavu pamoja na wasiojiweza kiafya, leo tumebahatika kutembea kwa baba yetu kama ambavyo unamuona ni mzee Ali Hamadi Ali. Ni takriban sasa mwaka wa 7 mpaka wa 8 amekuwa akisumbuliwa na miguu inamuuma na amelala saizi kitandani hapo, hawezi kufanya chochote mpaka kwa msaada wa wengine kwa takriban miezi 4 sasa, na hali inavyoendelea ndi hivyo. Na baada ya kuzungumza na baadhi ya majirani na wanaomfahamu, inakuwa ni shida hata kutaka kumpeleka hospitali katika maeneo mengine ya kupata huduma tofauti, inakuwa ni shida kubebwa na vitu kama hivi. Kwa hiyo kwa kujali, kuthamini na kuona umuhimu wake, taasisi ya Hilmy Disability Charity Organization kwa makusudi leo tukaamua tumfike na tutoe nguvu zetu ni kumpatia kigari ambacho tunaamini kwa namna moja ama nyingineyo itakuwa ni faraja kwake. Unayemwona hapa ni mtoto wa mzee Ali, atajitambulisha anaitwa nani?
Mimi naitwa Hamadi Ali Hamadi, ni mkaazi, ni mzaliwa wa Matale.
Hebu tuelezee kidogo hali halisi ya baba ilikuwaje kabla sisi kumpatia kigari?
Hali halisi ni kuwa kaanza kuumwa zamani. Ndani ya kuumwa kwake zamani alikuwa anatembea kwa miguu kidogo kidogo, masaa mawili kutoka pahali pa mfano kama kwenda dakika 3 anaweza kutumia saa moja au moja na robo kulingana na miguu yake ilivyo.
Asante. Na mulikuwa mnamchukuaje kumpeleka katika hospitali ama kufikia huduma nyingine?
Kumchukua tunamchukua naweza sema zaidi ya mtoto mchanga, kwa sababu mtoto mchanga unaweza kumchukua mtu mmoja, lakini huyu tunamchukua watu watatu mpaka wanne, tunampeleka, tunambeba hobela hobela, manake hobela hobela ile pale, tunafika naye barabarani, tunamuingiza kwenye gari kwa msaada wa wasaidizi wa karibu aliyepo. Tukimaliza pale ndio tunaenda na hospitali. Tukifika hospitali ndio vile vile tunatafuta kigari, tunampakia kwenye kigari, tunamtoa kwenye gari, tunampakia kwenye kigari, tunaenda naye kwa dokta ili kwenda kumfanyia uchunguzi zaidi.
Asante. Na sasa tumekupatia msaada wa kigari hiki ambacho unakiona, hiki kitasaidia vipi?
Sasa hivi nahisi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, kitasaidia vizuri sana. Ili kwanza moja, mimi kitanipa unafuu, wadogo zangu kitawapa unafuu, kwa sababu anapotaka kutembea atapata muda wa kuwekwa kwenye kigari na kuweza kutembea, na anapotaka kwenda kujisaidia tutambeba sisi kumweka kwenye kigari na kushamtoa nje, tayari atakwenda mwenyewe. Utofika kule tunaenda kumfanyia huduma zinazostahili kumfanyia, lakini unafuu zaidi utapatikana kwetu sisi kwa sababu tutakuwa hatuumii tena na kifua kikubwa zaidi.
Asante mpenzi mtazamaji, hivi tunavyokuambia, tunapenda, tunataka, tunatamani kuzungumza na mzee Ali, lakini tunashindwa kwa sababu kauli haitoki, maneno hayatoki. Ugonjwa wake sasa imefikia hatua mpaka kuzungumza hawezi. Kwa hiyo hapa anatuona nasi tunamuona tu, lakini hatutoweza kuwasiliana naye. Mwanawe alhamdulillah, umemsikia alichokizungumza. Hatuna la zaidi. Shukran kwa kututazama. Naitwa Salmin, asante.
Asante.